One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. I do it what Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. Tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa. We are tired now. One time. Tunasema leo. One time. Umoja. One time.
Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time. One time.
wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee!
One time. One time. One time. One time. One time.
Nyinyi vijana wetu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya,
One time.
nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kutuliza
One time.
It's not until you fall.
One time. Agenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. I do you a Gen Z.
Haya, Maua oye! Maua oye! Igembe oye! Maua oye! Igembe oye! Watu wa Igembe, Mugeni, Mugeni Kaire, hapa ni Igembe, hapa ni Maua. Harambee! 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 Nataka tusikizane watu ya Maua, si ndio? Si nimefika hapa, kiongozi wa mlima, si hapa ni kwangu. Hii ni territory ya Riggy G ama si ya Riggy G? Wewe William Ruto na mtu yako ya Soprano, ningetaka ujue leo Hapo Maua na Igombe ni territory ya Riggy G. Kweli ama uongo? Mimi nauliza watu ya Maua, huyu William Ruto alikuwa ametuma ile kijana mtoto yule mheshimiwa, anasema ati mimi na Linturi tusifike Maua. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Wacha tusikizane, wacha tusikizane. Mimi nauliza wewe Kasongo, ngoja kidogo. Peace, peace, peace Gen Z. Wacha tuelewane. Si huyu Kasongo alifukuza mimi kwa serikali? Si alifukuza Captain Mithika kwa Linturi? Hata sasa anataka kutufukuza Meru. Inawezekana? Inawezekana? Wewe Ruto ulinifukuza kwa serikali, ukafukuza Linturi, ati wewe unasema unaweza fukuza sisi Meru. Hapa ni nyumbani. Ni nyumbani, si nyumbani? Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Wacha nimwambie. Ngoja kidogo vijana. Mimi najua mtaiba, mtaiba, mtaiba. Ngoja kidogo. Unajua huyu Kasongo, mimi na huyu Linturi tulikosana na yeye na hataki tufike hapa Maua kwa sababu tutamwambia ni sababu gani, si ndio? Yeye alikuwa ametuambia atatusaidia mambo ya miraa, si ndio? Huyu si alikuwa waziri wa kilimo, mimi nikiwa naibu wa rais. Yeye alifika pale biashara ya miraa akapanga mtoto wake na Aden Duale wakachukua biashara ya miraa. Tumpigie nduru, apigiwe nduru, pigieni William Ruto nduru, mpigie tena, mpigie tena. Wewe William Ruto ulikuja hapa Igembe na Tigania ukatudanganya, tukikufanya ukuwe rais utatutengenezea miraa. Kumbe ulikuwa na jama ukipitia mtoto wako na Aden Duale mkachukua biashara ya miraa. Aende asiende? Haya, mwizi, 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 mwizi. Wewe William Ruto, harambee, harambee. William Ruto, nataka nikuongeleshe nikiwa Maua, headquarter ya Igembe, nikuambie wewe vile umetufanyia kuiba biashara yetu ya miraa na mtoto wako, na sisi tutakupeleka nyumbani asubuhi na mapema. Harambee! Kasongo aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Ni muongo si muongo? Huyu William Ruto alitudanganya, alikuja na Biblia akasema ameokoka, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Aende asiende? Nani alifukuza Linturi kwa kazi? Mimi niulize wewe, William Ruto ni mnyama. Ulikuwa unakuja hapa Maua, unalala kwa Linturi nyumbani, unalala kwa kitanda yake, unakula chakula yake, unakunywa maji yake, alafu mmegeuka umemfuta kazi. Wewe ni mnyama si mnyama? Ruto ni mnyama si mnyama? Ni mnyama si mnyama? Ni mnyama si mnyama? Itakuwaje mwanaume akukaribishe kwake nyumbani, ulale huko, ukule chakula yake, utumie choo yake, alafu unakuja kumsaliti? Piga nduru kwa Ruto, piga nduru kwa Ruto. Mimi nataka tukubaliane, ngoja kidogo. Mimi na Linturi tumepangana, huyu Kasongo tumepanga mambo yake, tumeshikana na Kalonzo Musyoka, tumeshikana na Eugene Wamalwa, tumeshikana na Martha Karua, tumeshikana na Fred Matiang'i. Tumeamua ya kwamba hapo mbele tutashikana, tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. Harambee! Tutoe mtu mmoja, tutoe mtu mmoja. Mimi nimeenda kutafuta makuzo, si ndio? Hi brothers, hi brothers, hi sisters, mabro vipi?
Hai masis, mimi nimekuja hapa na mnajua mimi ni mtoto ya mama, si ndio? Mimi ni kianda kia mware, si ndio? Si hapa ni nyumbani. Mumenipatia ruhusa nikatafuta makazi, nitafute makuzo, na nyinyi mabrathe na masiste mchunge nyumbani, mtachunga nyumbani. Sasa niulize, ngoja kidogo, wewe John Paul unachukua pesa eh? Aende asiende? Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? John Paul ni msaliti si msaliti? Amesaliti wa Igembe, hajasaliti? Wewe kijana mdogo ulichaguliwa na watu ya Igembe, umeambiwa usipitishe finance bill ukapitisha, si ndio? Ukaambiwa usifukuza Riggy G ukafukuza. Leo umepewa pesa upige wamama mawe, upige ndugu zako mawe. Huyu kijana afukuzwe asubuhi na mapema. Wangapi wanasema John Paul aende? Wangapi wanasema John Paul aende? Harambee! Msaliti aende asiende? Atembee asitembee? Mutatafuta mjumbe iko na akili, mutatafuta mjumbe iko na akili. Hawa wajumbe ya Meru wanabebewa akili na Kasongo. Harambee! Harambee! Hi bro, hi bro, hi sis, hi sis, hi bro. Mabro wapendane wasipendane? Mabro waketi pamoja wasiketi pamoja? Harambee! Nataka tumkaribishe kiongozi wetu Captain Mithika Linturi.
Haya, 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 harambee, harambee, harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo msaliti ama si msaliti? Ni mwizi au si mwizi? Mkora au si mkora? Wacha tuambie Kasongo hapa, ndugu yangu. Mimi vile mnajua, na nataka kuwavulia kofia na niwaambie asante sana ndugu zangu. Mimi kufika hapa ungweretie nkoro ke watuka ikowerua nontu bwekeno notukaribisha bwea kande borie neke giatuma muntu inyakeya akaria lugha tio twamutafsiri akeya atomana akera John Paul milioni 3 oinge barabara Mithika atakinye Maua kankaingira weta mochie ankaingira weta mochie. Wewe John Paul, wacha nikwambie, unajua John Paul, unajua nilibeba nikaweka napi nikafunga ndaipa akakojoa kwangu tukampatia kiti na sasa anandaba na heshima sawa sawa. Sasa kile nawaambia, ile shida iko hapa na hawataki tujue tangu ndoboria wonda ale mabunge ame akego kweli ama urongo? Si tulifanya kazi vizuri utarikana yangu ebwe tanira tuona manto yange yabo nanto tutethia binkorerwa musika ikatukare ni pia ubetia ande botome ande bothithia atia ni watume kwake ngoja ntebotome kiwe eteni bomoria atiri John Paul gatoba nthuki mwa owe toba nthuki imwe bomoria kurira gwetha kurira awe ndi muria murume antu betu endo umbagira ndabu umbagira e umbagira e. Mimi kunikosea heshima na adabu sitakubali, na nataka kuomba sababu mmesikia Shida ya watu wetu na John Paul ni kusema yesa, yesa, yesa. Huo watu wa Maua, yesa. Bajeti hatutaweka pesa ya kutengeneza Maua town, yesa. Hatutaweza kuhakikisha pesa zimepatikana kwa hospitali. Ende kango boromba babwe bobo na haki ekuthura muntu urakubo wachwa atwete ama Kikuyu ama Kikamba ama Kiembu muweze kusikia. Utakuwa unataka mtu wa kutafsiri. Leo aba atwera totiane na ntora bange bonde hata tuitenge wanataka kututumia vibaya, na ndio sababu tunasema hatutakubali. Mungu alijua ni sababu gani alituweka sisi katika tukishika mlima wa Mount Kenya, na tutapambana na wao, tutaungana na Wakenya wengine tuhakikisha ya kwamba Kasongo ni one term. Ni nini? Mnataka ushirikiano, tumpeleke nyumbani, tumpeleke nyumbani na watu wake. Ende mwisho antobeto thikerieni Bronco Boromba anto baba na mbesa cia siasa Kasongo na Kindiki na siogopi, wamepora pesa mingi ya Kenya. Ndio sababu unaona hata ukiingia hapa eyere abora na waka thoko thoko era ne wakwa thai contractor ara. Sasa wamebeba pesa magunia wakitembea Kenya wakisema ni empowerment. Ile pesa wanapeana ni ile pesa wangeweka kwa barabara ya hii ya Maua Ahero kwenda National Park itengenezwe, sababu imekaa sababu ya kukosa bajeti. Msiambiwe kuna ujinga mwingine, na hata yule ameletwa pesa ile amewekwa ni milioni 50, wako na ndeni ya milioni 400 ya yule contractor mwingine. Na sasa kutengeneza kilomita 1 inataka milioni 100. Hiyo ni udanganyifu, na mtaongea, mtaona hakuna yule yeyote anajua. Angalie bajeti ya Kenya, mtaona hakuna pesa imewekwa kwa hivyo barabara. So this continued lies is what we are saying no to. Sawa sawa. Tokowata ni roho. Ende tote kwenda ro wajinga wali, hakuna wajinga Meru. Hatuna wajinga Meru. Kama wewe unakuja hapa, nilipokuwa mbunge hapa wakati Rais Kibaki, wakati Kibaki alikuwa rais, mimi Ngilu alikuwa waziri wa maji, ndio tulianza ile mambo ya sewerage. Hiyo sewerage ndio Ruto amefungua mara tatu. Kila wakati anafikiria sisi hatuoni, hatuna macho. Mama nafikiri bwana. Tuachaneni tusikizane ndugu zangu. Meranga korea tena tena. Tutanunua miraa, na unajua ni yetu. Lakini tuambiane ukweli ya kwamba watu ware Kasongo aina Rameru. We onda tafadhali. Tigeni wembi. Tuthikaneriani. Rware Kasongo ainara mutindwa. Na onto mutindwa akuwete tutekinya na tutethithia micemanio. Ari amporo mbeca atoingina Mikinduri. Mikinduri antu bapambana noe bengwa twakinya twaria Mikinduri. Maua imbocie tokinya Maua kana tutakinya Maua. Tuko nyumbani ama tuko nyumbani? Aibu kwao, aibu kwa nani? Aibu kwa? Aibu kwa? Meru ni yetu. Nobody can tunyas. Nobody can what? Nobody can tunyas. Na mimi sitashitwa na mtu yoyote. I will not be intimidated. Sitatishwa na Ruto, sitatishwa na Kasongo ama mtu yeyote. Wewe kama uko mwanaume wa kutosha, yale mambo unataka kufanya ufanye, lakini upande juu uende wapi? Tutapambana tuhakikishe tumeliberate Kenya. Wana lentore onejeto, wana lentore onejeto. Sawa mako. Nenda sababu tuko na watu wengi. Togenerea watu. So now mnajua tuko watu wengi. Tuko na mikutano ingine tunataka kuenda kule. Tunataka kuenda kule Igembe Central, tunataka kuenda Igembe North, na ingefaa niwaweze kuwajulisha Wale viongozi wengine tulionao. Na kabla ya kuongea sana, nataka kuambia sisi watu wa chama cha DCP tukiwa na party leader wetu ambaye ni Rigathi, mimi ni National Organizing Secretary, na pia tuko na Vice Chairman Mwadhi, tuko na Deputy Party Leader ambaye ni Senator Malala ambaye tulikuwa naye kule Senate. Mheshimiwa Malala, nataka awasalimie.
Mimi nimetoka kule nyumbani kule Ingo, wameniambia nilete salamu zenyu na wanasema nyinyi ni macousins. Hi cousins. Hi cousins. Swali la kwanza, wakati walikuwa wanatoa Rigathi Gachagua kutoka kwa kiti, yule mbunge wenyu John Paul aliniambia kwamba nyinyi watu wa Maua ndio mlituma yeye kwenda kutoa Rigathi. Ni ukweli? Mimi nataka nikisema John Paul mnasema one term. John Paul, John Paul. Swali la mwisho leo hii nataka kuwauliza nyinyi watu wa Maua, wakiweka hapa Riggy G na waweke William Ruto, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Na wakiweka hapa William Ruto na waweke hapa mbuzi, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? William Ruto ama mbuzi? Harambee!
Secretary General, nataka kutambua, unajua tuko na watu wengi na chama yetu iko na umaarufu. Nataka kuleta apology ya Mheshimiwa Mzalendo ambaye ako kule Ujerumani. Ujerumani anafanya kazi ya kitaifa na anasema ako na sisi. Kuna hata Mheshimiwa Maoka Maore kutoka kule Igembe North ambaye mnajua ni rafiki yetu jirani, na ndiko kwake tunaenda ili tuweze kufanya mkutano mwingine huko. Tuko na viongozi hapa, tuko na Mheshimiwa Mugambi Manyara. Wale watu wanasimama kura hapa, nataka wasimame hapa waongee kidogo. Ego mic, kuna mic iko huko. We need to mic.
Wacha akanyange hii gari hapa bwana.
Mheshimiwa Mugambi Manyara, kaa hapo useme, niwajulishe wale watu wanataka viti.
Nitaiguithania andũ a Maua, tumekubaliana ni one term, one term, one term. Kasongo aende asiende, atembee asitembee. Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much watu wetu wa Maua. Thank you.
Kasongo one time. One time. Ataenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Yeah. One time. One time. One time. Harambee. Tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Asiende, tunasema leo. One time. Uya, umoja. Power of unity. One time.